Sema blood. Damu ya Yesu ijaanza kufanya kazi hapa.
You are watching King's Love TV. Upon Mount Zion there shall be deliverance. Keep watching.
Bikira Maria alipata mimba pasipo na msaada wa mwanadamu. Amen. So it is a mystery, ni kitu ya kushangaza. Kuna mysteries nyingi katika Biblia. There are mysteries, many mysteries in the Bible. There is mysteries of anointing, anointing oil. There is mysteries of faith. There is mysteries of mantles. There is mysteries of the mystery of the Holy Spirit. Kuna mystery nyingi, kuna vitu katika Biblia hata tukajaribu kuzielewa namna gani zimepita ufahamu wetu, maana to us they are mystery. Even the name of Jesus is a mystery. Amen. So we have many mysteries in the Bible. And I think one of these days tutakuja kuanza a very long series, very long series of teaching about the mysteries of the kingdom. Amen. Ambapo tutaanza January all the way mpaka December, just handling the mysteries. Kwa sababu lazima kanisa ikomae na ikue kineno. Ah, sijasikia amina nzuri hapo. Nasema lazima kanisa ikomae na ikue kineno. So hivi karibuni tutaanza mysteries. Na let me tell you, we will handle like 100 or 200 mysteries of the kingdom. Every mystery at a time, every mystery at a time. Vitu ambao ni mshangao, ni vitu ambao even using our mind we cannot come to full understanding of them unless the Holy Spirit helps us. So the blood of Jesus is a mystery. Even the devil does not understand how it works. It's like anointing oil. You can unaweza chukua anointing oil hapa. Even you yourself, you don't even understand how it works, but it works. Ah, it works. Unaweza pata mantles from a man of God. Unashindwa how comes, how it works. You don't have a formula. You don't have a formula. How it works, but it works. Inaweza anzia mbele ikirudi na nyuma, inaweza anzia nyuma ikienda mbele, inaweza anzia katikati. It's a mystery. Can I talk to somebody? I pray may the mysteries of the kingdom manifest in your life. Let the mysteries of the kingdom manifest in your life. Let the God of this altar, the mystery of God of this altar, manifest in your life in a mysterious way. Are you here, somebody? Do you know even you yourself, you are a mystery? The devil does not understand how up to now he has not managed to kill you. He don't understand. Even you, you are a mystery. The enemy, wachawi wameshindwa. Wametumia a lot of resources to destroy you, to paralyze you, to kill you. You are not dying. Amen. You may not even be praying too much, but you are not dying. They have spent a lot of investment to destroy your business, to destroy this ministry, to destroy. You are a mystery. I'm talking about you. You are a mystery. You are a mystery. You are a moving mystery. I know somebody. And let me talk to somebody because I'm feeling to prophesy this morning. The way you are going to be blessed, it is in a mystery way. It's mysterious way. Nobody will ever be able to comprehend, to even understand how you have become very rich. You are going to be blessed in a mysterious way. Ay, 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 ay. Somebody say, I am a mystery. Hey! Am I talking to somebody? I'm talking to somebody here. You are a mystery. The enemy does not understand. I love you. How comes you are still moving forward? Amekuwekea njia ya backward, but you are moving forward. All the time unaamka unacheka, unafurahia. Shetani amekuwekea matatizo ndani ya nyumba yako, amekuhangaisha, hujakunywa breakfast, hujakula vizuri, yani, lakini bado unatabasamu. Anashindwa hii furaha inatoka wapi? You are a mystery. I'm talking about you are a mystery. Am I talking to somebody? Umehangaika, umesumbuka, amekufinyilia pesa, amekufinyilia kila mahali. Alafu ati ukiwa hapo hapo una uwezo wa kutoa sadaka, anashindwa. Hiyo kukufinyilia yote, sadaka umetoa wapi? You are a mystery. You are a mystery. You are a mystery. Hello somebody. Siku moja nilikuwa, I was very very sick. Nilikuwa naumwa na tumbo and I was still Pastoring. So nilikuwa na contemplate nikuja kuhubiri ama nisihubiri ama nifanye nini. Nikiwa kwa ofisi, Mungu akaniambia, "You are a mystery. Just step on that altar. You know you are a mystery." Nikakuja hapa naumwa na tumbo, nikifika kwa mlango hapa naumwa na tumbo, nikasonga songa hapa. Nilikuwa nafikiri watu wata notice, nikasonga songa. Nilipokanyaga hapa, mawazo mengine ikawacha kuconcentrate ya kwamba niko mgonjwa, nikaanza kuhubiri. Kule tumbo iliponea sijui, because I am a mystery. Kuna mtu uliingia hapa na matatizo. Unapoingia katika hii madhabahu, maana the altar is also a mystery. Madhabahu ni kitu ya mshangao. Utaondoka hapa shida zikiwa zimeenda. Somebody say, "I am a mystery." Put your hands together, celebrate Jesus. Kwa hivyo the blood of Jesus is a mystery. Inafanya kazi kwa njia ambazo mawazo ya mtu haiwezi kuelewa. Even though we have many prophetic tools ambao tulikuwa tunatumia katika madhabahu, but the most powerful one is the blood of Jesus. Amen. We have many prophetic tools. We have anointing oil, we have anointed water, we have anointed materials, we have a lot of things here. Amen. And we can even come with other new ones. Amen. But the most powerful prophetic tool is the blood of Jesus. Na unapopata damu ya Yesu asubuhi ya leo, na kutangazia kwamba utaanza kuona vitu vinafanya kazi kimshangao katika maisha yako. I believe deep from my heart that something is about to be born in your life. I believe deep from my heart ya kwamba something huge is about to manifest in your life. If you are not aware, we have entered into another season. This church, we are in another season. This is not the season we used to be last year. This is not the season we used to be in January first week and second week. This is another season. Last 2 weeks we entered in another season. I wish I can talk to somebody here, because you are entering to another season. A new dimension is about to be born in your life. I'm talking about a new dimension in the business, in the ministry, in marriage, in every aspect of your life. Am I communicating to somebody? Somebody say, "My Father, my God, thank you for giving me a new season in the mighty name of Jesus." The blood of Jesus is about to bring a new meaning in your life. Hey, are you here, somebody? The month of February is the month when you are going to be reborn. You are going to be reborn in the business realm. You are going to be reborn in the ministry realm. You are going to be reborn in intellectual realm. It is a month of being reborn. This is a new season, my friends. It is a new season in finances. I wish I can talk to somebody somewhere. The blood of Jesus is bringing a new season in your life. Somebody say, "Yeah." Put your hands together for Jesus. Oh my God. Kuna watu hawajui tukienda season zingine, lakini kuna watu huwa wanajua. Amen. Kuna watu huwa hawashikanishi season zikichange, lakini kuna watu wanaweza kushikanisha. Tulihama ile season tulikuwa nayo. Na kama hujui ya kwamba kuna kitu kanisa hii tumepatiwa ability to change, ability to be transformed. Are you here, somebody? Am I communicating to somebody, by the way? We have been given ability to change. Kuna watu static, static ni kusimama mahali pamoja. Kuna ministry static, static, standing only in one position. But this ministry is not like that. We have been given ability to change even colors, to change even preachings, to change even prayers, to change. Ay, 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 ay. Masakalabalaba, erakashakalabalaba, irabazako yala makate, farasi mazaka hina lima. Are you here, somebody? That is why wale walikuja hapa kitambo, unanipataka nikijipatia majina tofauti kulingana na season. Kuna wakati nilikuwa ola papa papa. When I used to say ola papa papa, ola papa, watu wakaanza kuniita ola papa. Nikatoka hiyo nikaanza kujiita sauti kutoka jangwani. Amen. Tukafika mahali jangwa ikakwisha. Tukahama hapo. Nikaanza kujiita mtoto wa Madhe. Nikatoka mtoto wa Madhe. Are you here, somebody? Am I communicating to somebody? Juzi nimezalisha ingine mzozo. Hii itanipeleka another, hii inazaa season. Oh my God. Na Ya kuchange. Don't be static. This altar is not static. Ndio maana unaonaga tunafanya kitu kitu kila wakati. Sio kujenga, sio kufanya hivi, sio kupaka rangi, sio kununua vyombo, sio hivi, maana we are not static. And because of that mystery, the enemy cannot understand us. We are now in a new chapter. The enemy is from the old chapter. We are in a new chapter. Ah, yela pa, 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 pa. Are you here, somebody? We are in a new chapter. The enemy is still reading the old chapter. We cannot be decoded. We cannot be recorded. We cannot be interpreted because of the blood of Jesus. Hallelujah! Natangazia mtu katika nyumba hii, umeingia season mpya. Season ya kusumbuka na kuhangaika. Hiyo season mmeachana nayo. Mungu anakupatia jina mpya. Nasema jina mpya. Hello somebody. Hey, somebody say the mystery of the blood. Na kuna mambo zaidi ya mambo mingi ambayo damu ya Yesu inaleta, lakini nataka niongee tu machache kwa sababu tunataka kutumia madakika ya kuhesabu sana katika ibada ya leo. Na number one ambayo inaletwa na the mystery of the blood, there is the blood of Jesus makes us to be justified in a mysterious way. Not something that we can think about it. Justify ni kusema you are commended for something that you have never even done. Amen. Ni kama nikuja hapa ni ku justify. Uwe ulikuwa umekosa, lakini ni justify ya kwamba hukukosa, lakini in reality ulikosa. Is a mystery. We don't even understand beyond that. Yani, you don't deserve a car, lakini unakuja katika hii madhabahu just from nowhere. The anointing to drive inakuingia. You never deserved, but in a mysterious way, you are connected to a miracle that you don't even deserve. The blood of Jesus justifies. Yaani unasimama hapo na damu ya Yesu ikiwa ndani yako ina justify, inasema ya kwamba you are supposed to receive A, B, C, but in reality you never deserved that. Are you here, somebody? It's a mystery. We don't even understand how it works. May the blood of Jesus justify you today. I'm talking about the blood of Jesus. Let it justify you today for a miracle. Let it justify you for divine encounter. Let it justify you for divine favor. Am I communicating to somebody? Someone say, I am justified by the blood of Jesus. People can accuse you in a very right way. It's true you did a mistake. It's true you did something weird. And people have right to condemn you. Amen. But when you appear before the blood of Jesus, the blood justifies you. Mwanamke huyu anashikwa akifanya usherati. Na ni kweli amefanya. Na watu wanakuja kumuua, na watu wameamua, na sheria inasema auawe. Alipofika kwa Jesus, Yesu anasema asiye na kosa hawa wa kwanza kupiga yeye. The blood justified her. Are you here, somebody? Alipoinuka watu wakaanza moja kwa moja wakienda, wale walikuwa wanataka kumuua wote wanaenda, wote wanaenda, wote wanaenda. Akakuja kubaki na Jesus himself. Hata Yesu akamwambia, even me, I'm not going to judge you. Go and don't sin again. Are you here, somebody? The blood of Jesus justifies us. Unaweza kuwa kuna watu wanakuaccuse kule nje. Watu wanakuaccuse haukuolewa boma nzuri. Watu wanakuaccuse haukuoa mzee mzuri. Watu wanakuaccuse haujui kufanya kazi. Watu wanakuaccuse huwezi endelea. But let me talk to somebody here. Mradi umeingia katika hii madhabahu, the blood will justify you. The blood will justify you. You are justified. Am I talking to somebody? Somebody say, my Father, my God, as I receive the blood of Jesus, I am justified in Jesus' name. Hello, somebody. Am I talking to somebody? Watu wanaweza wakakubebea vitu ambao umefanya, na watu wanakuaccuse rightly in a very right way, but When you appear before the blood, the blood says no, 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 no. Hakufanya. No, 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 don't accuse me. Don't accuse her. It's holy. Oh my God. Romans chapter 5 verse 9. Much more then, having now been justified by the blood. Hey, karabushekela masoko yalaba. Romans 5:9. Much more than, having been justified by the blood. So it's only the blood that can justify. Nothing else can justify. Are you here, somebody? Everything else can fail. But when you take the blood, when you get the revelation of the blood, there is justification. Oh my God. Naombea mtu ako hapa. May the blood justify you for a miracle. May the blood justify you for a breakthrough. Not small, small breakthrough, but major and huge breakthrough. Because this month of February, God must answer by fire. Are you here, somebody? Number two, the blood provides forgiveness. It's a mystery. It's amazing. It's a mystery. Ephesians 1 verse 7. In him we have received redemption through his blood. We have been redeemed. We have received redemption through his blood. The forgiveness of sin according to the riches of his grace. The blood carries grace of forgiveness. Kuna watu wanajihukumu, wanajihukumu, wanahukumiwa, wanajihukumu wenyewe. But when we come before the presence of God with the revelation of the blood, we receive forgiveness of sins. Are you here, somebody? Na ndio maana nobody can stand before the presence of God without the blood. Without the blood. Nobody can stand in the presence of God without the blood. Because it is only the blood that speaks forgiveness. All of us, we have sinned. No one is righteous unless by the blood. Amen. Because the small sin and the big sin before God is a sin. Are you here, somebody? Mtu ameua na mwingine amedanganya, kwa Mungu ni the same. And let me tell you, kutoka kule umetoka kufika hapa, umefanya makosa nyingi sana. But when you have a revelation of the blood, someone say revelation of blood, you receive forgiveness. Inua mikono yako, sema, my Father, my God, as I partake the blood of Jesus, I am receiving forgiveness of my sins in the name of Jesus. Somebody say hallelujah. Number three, blood of Jesus has spared us from the wrath of God. Damu ya Yesu imetuokoa kutoka kwa ghadhabu ya Mungu. Tumoja aseme amina. Mungu ana ghadhabu sometimes. Ndio Daudi anaomba akisema, katika wingi wa hasira yako remember mercy. Are you here, somebody? Katika wingi wa hasira yako remember mercy. That is a very very powerful prayer. Ninakuombea wakati unaomba usikosange kuomba hivyo. Ambianga Mungu tu, katika wingi wa hasira yako remember mercy. Are you here, somebody? So kuna vitu ambao inaweza sababisha ghadhabu ya Mungu ituangukie. Wewe na mimi kuna sababu moja ama mbili ambayo inaweza sababisha ghadhabu ya Mungu ituangukie. Ukisoma Biblia kutoka kule Genesis all the way to Revelation, unaona ghadhabu ya Mungu inatembea. Amen. Kuna watu walikuwa kwa Sodoma na Gomora walichomwa na moto. Are you here, somebody? Kuna watu tu waliongea kinyume na pasta huko jangwani. Waliongea tu kinyume na pasta. Wakaongea tu kinyume na pasta. Tu vile wewe unaweza ongea tu kinyume na pasta. Na nyinyi wote mshaongea kinyume na mapasta hata kama si mimi. Amen. Wao tu walifanya the same mistake you have done. Waliongea kinyume na pasta. Mungu, ghadhabu ya Mungu ikawaka, ikawaka, nchi ikapasuka, wakamezwa. Hey, are you here, somebody? Ghadhabu ya Mungu. Kila mtu hapa, ghadhabu ya Mungu inaweza kushuka kwako, inaweza strike wewe. Kuna watu waliuawa, kuna watu walikuliwa na wanyama.
Ya ghadhabu ya Mungu. Kuna watu, kulikuwa na dunia ingine, wacha hii. Kulikuwa na dunia ingine. Ile dunia walifanya madhambi. Amen. Na wote wakabebwa na mafuriko. Ghadhabu ilishuka. The raging of God. Yaani hasira ya Mungu iliwaka, iliwawakia. Walijaribu kuomba hawakukombolewa, walijaribu kuita Mungu hakuitika. Ghadhabu iliwaka. Kila mahali kukatoa maji, wakabebwa, milima ikasombwa na maji, ghadhabu ikiwa imewaka. Kile kinaweza kutuokoa na ghadhabu ya Mungu is only the blood of Jesus. Are you here, somebody? Hata saa hii tunaongea, kuna vitu vinatendekaga hapa Kenya, inakuwa ni 100% ghadhabu ya Mungu. Moto inawaka watu wakilala kwa plot, watu ambao hawakuwakisha moto, mwingine ndio aliwacha gasi ikiwa on, wengine wanachomeka ambao hawakufanya chochote, wao hawakuwakisha moto, ghadhabu. Accident tu inatokea, basi ingine inalima ingine, watu wanakufa kama hizi, ghadhabu ya Mungu inawaka. Are you here, somebody? Kile kinaweza kutusababisha tuondoke kwa ghadhabu ya Mungu is only the blood of Jesus. Are you here, somebody? Kuna kitu tu huwa inazuia Mungu wakati anakuangalia na anaona the blood. Is a mystery. Is a mystery. Vile inasimamishanga Mungu hatujui. Oh my God, are you here, somebody? Somebody say, my Father, my God, save me today from your wrath in the name of Jesus. Sema hallelujah. Romans 5 verse 9. Hiyo tu Romans nilikuwa nimesoma kimbele, lakini part of it. Lakini wacha nisome tena yote tu. Inasema, much more then, having now been justified by his blood, we shall be saved from the wrath through him. We shall be saved from the wrath through him. Wewe uko kwa mlango, funga hiyo mlango kabisa. Funga kabisa. Ikiwezekana uweke zote hata pande hiyo nyingine. Funga kabisa. From the wrath, we shall be saved from the wrath. Ningetamani another, okay, yes, okay, it's okay. We shall be saved from the wrath by the blood. Kwa hivyo unapopata revelation ya damu ya Yesu, unaweza angalia watu, vitu vituko vinatendeka dunia hii. Watu wanakufa kwa sababu ya hasira ya Mungu. Mungu anakasirika, vitu vinatendeka. Kulikuwa na watu walikuwa wameenda tourist mahali fulani kule Nakuru. Walipokuwa wanasherehekea na mke wake na watoto na nyumba yake, ardhi ikaporomoka ikawapiga wote pale. Kulikuwa na wengine walikuwa wanaenda na ndege kufanya harambee kwa kanisa juzi tu miaka 3 iliyopita, hiyo ndege ikaungua ikiwa kwa njia. Kuna vitu nyingi vinaweza kuleta hasira ya Mungu katika nyumba yako. Kuna mtu alikuwa na kibiashara kikubwa Nairobi, from nowhere kimoto kikawaka, ki supermarket kikachomeka. Kuna vitu nyingi vinaweza kuleta hasira ya Bwana ndani ya maisha yako, lakini njia, the only way to protect yourself from the wrath of God is when he sees blood, the blood of Jesus in you. Anapoona damu ya Yesu ndani yako, akiona damu ya Yesu katika kazi yako, akiona damu ya Yesu katika gari yako, akiona damu ya Yesu katika maisha yako, nasema hasira ya Bwana huwa inaondoka. Ninakuombea katika jina la Yesu, hasira ya Bwana isikufikie. Hello somebody. Inasema we shall be saved from the wrath of God. Lazima uelewe, anytime unakuta the word salvation in the Bible, huwa inamaanisha past tense, present tense na the future tense. We were saved, we are being saved, we shall be saved. Salvation is not one-time event. Salvation is a continuous event. We were saved, we are being saved, we shall be saved. Ay, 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 ay. Are you here, somebody? Somebody said, I was saved. I am being saved. I shall be saved from the wrath of God. Hata siku ya mwisho, wakati siku dunia itakapofika kule mwisho, rapture itendeke, kile kitakuokoa kutokana na hasira ya Mungu, maana siku hiyo atakuja na hasira, ni damu ya Yesu.
Count yourself lucky you know the mysteries of the blood of Jesus. Hallelujah. Number 4, blood of Jesus provides divine healing, both spiritual and physical. The blood of Jesus provides divine healing. There is a lot of healing working in your life. You may not even know. Ndio unaonanga ya kwamba tumedaiwa kumshukuru Mungu. Tumedaiwa wapendwa. Just imagine usiku ulipokuwa unalala, kuna kansa iliingia kwako na vile ilitoka hujui. Ulipokuwa unalala usiku, kuna blood pressure iliingia kwako na vile ilitoka hujui. Kwanza hata hujui kama iliingia for the first place, but iliingia. Amen. The blood of Jesus provides divine healing spiritually and physically. There is a divine healing kwa watu ambao they are connected with the blood. Wala wako nje nimewasamehe, ya mwisho mfunguliwe na msirudie hiyo dhambi tena. Sababu hivi wanasema vile tumetia bidii kukuja hivi tutakuja kufungiwa tukiwa tumekaribia. Wafungulie na wapatie dakika 10. Dakika 10 sasa upime dakika 10. Amen. Someone say, my Father, my God, I am receiving divine healing in the mighty name of Jesus. Somebody say hallelujah. So ulipokuwa katika maisha yako kuna vitu nyingi sana viliingia kwa mwili wako na vile zilitoka wewe hauna habari na hutawahi jua, is a mystery. The blood of Jesus eliminated that disease. It eliminated that sickness. Kuna vitu vinakufuata. Kuna vitu nyingi, spiritual sickness, spiritual disease. Lakini vile huwa zinaondoka, we don't even have clue about how it came out of our life. Can I talk to somebody? Kama uko hapa, magonjwa haita manifest kwa mwili wako in Jesus name. Nasema no sickness will manifest in your body. Utakula hizo hizo vitu wanakula wanangojeka, wewe utakula utaponywa. Because there is a healing mechanism in our body through the blood of Jesus. Put your hands together for Jesus. Iko hapo kitabu cha Petero wa kwanza chapter 2:24, Petero wa kwanza chapter 2:24. Who himself bore our sins in his own body on the tree, that we, having died to sins, might live for the righteousness. For by his stripes we were healed. Amen. We were healed, for by his stripes. We were not, we are being, not we are healed now. No, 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 no. We were healed. Kwa hivyo anytime can disease kana kutafuta na unakakumbusha the mystery of the blood, huwa kanaona ya kwamba you were healed. You are not going to be healed. You were healed. Past tense, you were healed. We were healed. Are you here, somebody? Sikia vile inasema Petero wa kwanza 2:24. Who himself bore our sins in his own body on the tree, that we, having died to sin, might live for righteousness. Hiyo inaitwa spiritual healing. Some say spiritual healing. Some say spiritual healing. Aya, part C of it, hiyo inasema, for by his stripes you were healed. That is physical healing. So there is spiritual healing, there is physical healing. Can I talk to somebody? Vile kiroho utaendelea, it will be a mystery. Vile kimwili utaendelea, it will be a mystery. Unapokunywa damu ya Yesu siku ya leo, there is a divine mechanism ambayo itakuwa ina eliminate sickness out of your body. Itakuwa ina eliminate spiritual sickness. Oh, are you here, somebody? Unajua, one of spiritual sickness ni kutokuwa mtu wa kuomba. Amen. Kuna wakati unafikanga, na si wewe peke yako, kila mtu. Kuna mahali unafikanga unashindwa kuomba. Amen. Kuna mahali inafikanga kusoma Biblia inakuwa issue. Amen. Inaitwa spiritual sickness. Lakini vile huwa una recover, you can't tell. You can't tell. Am I talking to somebody? Kuna watu ambao experience something like that. Unashindwa kusoma Biblia, lakini vile una recover, you don't even know. Unakuta tena unasoma kabisa.
Unafuta tena unafuata kabisa. Amen. Let me talk to somebody here. Usifikiri kuja kanisani ni kitu rahisi. Si kitu rahisi. Kuna mahali watu wanafikaga wanashindwa. Wanasikia ile kitu ilikuwa inawasukuma haiwasukumi tena. Na hawajaanguka, wako ndani ya wokovu. Lakini wanasikia inaitwa spiritual sickness. Kuna mahali watu wanafika wanashindwa kutoa fungu la kumi, wanaona mahitaji yao, wanashindwa kutoa tithe, inaitwa spiritual sickness. But how they recover, we don't know. It's mystery. May you recover every issue of your life in Jesus' name. Someone say, my Father, my God. My Father, my God. I'm receiving spiritual healing in the mighty name of Jesus. Hello somebody. Mimi ni mtu wa maombi ya usiku, napendanga usiku sana. Mimi napendanga kutembea kwa anga usiku. Usiku mimi napenda sana maombi ya usiku. Leo niliamka saa 8 na kitu hapo hapo hivi. Mimi napenda kutembea kwa anga usiku. Lakini kuna wakati nilifika mahali nalala tu vizuri, nakuja kushtua saa 2. Mimi ni pastor. Kai nasema kai, hapa sasa nitapitia wapi? Nalala tena nikisema usiku leo nitaamka saa 7. Saa 7 alafu ninakemea hiyo shetani inakuja saa 7 kuniwekea usingizi. Ninaikemea. Kwanza ninailaani kabisa. Ninailaani na laana 20. Hautaniona saa 7 ikifika niko awake. Nalala vizuri. Ikifika saa 7 naongeza bundles. Bundles. Ninalala hivi nafanya kustuliwa na tusuni tuko na kila ngozi ya nime. Kai ninaamka nasikia nimejikosea. Sijaombea.
You are watching King's Love TV. Upon Mount Zion there shall be deliverance. Keep watching.
Ninaongea hivi kwa nini? Kuna mtu mgonjwa kiroho. Wewe si mgonjwa kimwili. Unapopata damu ya Yesu leo, utaingiza divine spiritual healing. Vile itakuwa illuminated in your body, in your spirit, you will not understand. But at the end of it, it will disappear. Take it in Jesus' name. Now you can work on our business now. Work on our business there in Jesus' name. Number 6. Blood of Jesus, number 5, blood of Jesus destroys evil bloodline system. Kama ile tulikuwa tunajaribu kuhandle, tulikuwa tunahandle last week. Inaitwa evil bloodline system. So the more you understand the issues of the blood of Jesus and the mystery of the blood of Jesus, the more you keep destroying the bloodline issues in your life. The more you partake the blood of Jesus, the more you dismantle anything in the bloodline pattern. Iko kitabu kile cha Joel chapter 3:21. Am I blessing somebody by the way? Joel chapter 3 verse 21. For I will cleanse them. For I will cleanse their blood that I have not cleansed. For the Lord dwells in Zion. For I will cleanse their blood that I have not cleansed. So that means there is another blood that has not been cleansed. That is the blood stream of our life. That is the blood we are connected with from our family. It is called uncleansed blood. Kwa hivyo Joel 3:21 Mungu anasema hivi ya kwamba for I will cleanse their blood that have not been cleansed. Hey, are you here somebody? You have blood in you that has not been cleansed. So anytime we introduce the blood of Jesus in our system, inaanza kuchallenge the blood issues in our life. Wale walikuja hii church hiyo miaka huko huko mwanzo mwanzo wanaweza kuattest this. The more tuliingia to the divine tradition of partaking of the blood of Jesus every month, ndipo tulianza kupata revelation of bloodline curses. Are you here somebody? The time ambapo hatukuwa na Holy Communion every first week of every month, we were like tu tunaendelea tu, ni kama tunaendelea lakini hatuendelei. But the moment we introduced the blood of Jesus in our system, revelation zikaanza kulipuka. Revelation tukaanza kuziona katika Biblia na tukaanza kuwork against the bloodline pattern. Now let me talk to somebody here, because many of you now, you are already out of the Issues. I'm talking about bloodline curses. You are out of them now. You are going to be connected with the generational blessing. The blessing that are connected to the blood of Jesus. Somebody say, my Father, my God. As I introduce the blood of Jesus in my DNA, any bloodline demonic pattern remaining in my body, be thou broken. Be thou broken. In the name of Jesus. And let me talk to somebody. Miaka 5 inakuja ndio utajua ya kwamba hii kitu ulivunja. Miaka 4 inakuja ndio utajua hii kitu utavunja. Ushavunja. Utaona sura ingine kwa anga yako. Utaona sura ingine kwa watoto wako. Utaona sura ingine. Utaona baraka watu wa kwenu hawajawahi pata. Utaona maendeleo watu wa kwenu hawajawahi pata. Nasema utaona vitu ambao watu wa kwenu hawajawahi pata. Ndio utaangalia uanze kujua ya kwamba my blood was cleansed. The blood that was not cleansed was cleansed. Ah, yeah. Yeah. Are you here, somebody? Somebody say, my Father, my God. As I partake the blood of Jesus, let there be divine cleansing of my blood. Amen. That scripture is very, very powerful. Amen. I love that. I love this scripture. For I will cleanse their blood that I had not cleansed. It's my prayer. Because we are already in a new season. The old season has gone. We are in a new chapter. Are you here, somebody? You are in a new chapter. The whole chapter ilikuwa iliisha January second week. Second week. The third week of January, we enter to a new season. We are already in a new season. Oh, I wish unaweza kuwa unashikashika mambo ya anga haraka. Pokea neema katika jina la Yesu. Hello somebody. Somebody say, my Father, my God. This is my new season. In the name of Jesus. Hallelujah. Number 6, na nimalizie pale kama itawezekana. Blood of Jesus helps the church to overcome the enemy. The blood of Jesus, in a very mysterious way, helps believers to overcome the enemy in a very mysterious way, in a way that you cannot even understand. Tumoja sema nini? Unaweza kuwa kuna maadui ambao wamehapa na wakasema ya kwamba they will destroy you. Maybe you not even fight that battle, but by the reason of the blood of Jesus, something in you will fight them, will dismantle them, will paralyze them. Are you here, somebody? The blood of Jesus makes us to overcome battles without even our knowledge, in a mysterious way. The book of Revelation 12 verse 11. Somebody say, thank you, Jesus, for fighting my battles. In Jesus' name. Revelation 12 verse 11 inasema, and they overcame him by the blood of the Lamb. They overcame the enemy by the reason, but the reason of overcoming the enemy was because of the blood. The word because there is very, very important. Inaonyesha kwa nini walimshinda adui. Hawakumshinda adui kwa sababu waliomba sana. Walimshinda adui kwa sababu ya damu ya mwana kondoo iliyokuwa ndani yao. And they overcame him by the blood. Because of the blood. And by the word of their testimony, and they loved not their lives unto death. When they realized that we are overcoming these battles, not because we are more prayerful, but because of their blood. Biblia inasema na hawakupenda maisha yao, walijituma kwa kazi ya Mungu. Walipo realize ya kwamba hizi vita tunashinda sio kwa sababu tumefanya kazi nyingi sana, ni kwa sababu ya damu ya Yesu. Biblia inasema ya kwamba na hawakupenda maisha yao, na hawakupenda maisha yao, walipeana maisha yao kwa Mungu. I'm still looking for somebody in this church ambao utajipeana kwa Mungu with passion. With passion. These guys who are here, you are totally joking. Imagine you are joking. You are totally joking. Bado.
Hujawahi fika ile kiasi ya kwamba unajipeana kwa Mungu na kujitolea kwa kujituma. Kuna blessing huwa zinaaccompany watu wa Mungu ambao wanafanya kazi ya Mungu na passion. Sema passion. Watu ambao wanajitolea. Maandiko inasema ya kwamba they overcame the enemy because of the blood, na hawakupenda maisha yao, walijipeana kwa Mungu. Waliamua liwe na liwalo, liwalo na liwe. Tumekuja kurealize ya kwamba we are not winning in battle because of our prayers. We are winning in battles because of the blood. Na maandiko inasema hawakupenda hata vitu vyao, walijipeana kwa Mungu wao na vitu vyao. Kuna kastage Mungu anangojea siku ile ambao utajipeana wewe na vitu vyako kwa Mungu, naye Mungu atajipeana kwako na vitu vyake. Ayayayaya, am I talking to somebody? Kuna kastage Mungu anangojea siku ile utajipeana, na hapo kastage ndiko Joshua alifika, akawaambia wana wa Israeli, nyinyi chagueni yule mtamwabudu, but me and my household, I will subject my household, I will subject my children, I will subject my family to serve God. But you, tafuteni Mungu ambao mtamwabudu, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kuna kastage umebakisha, kastage ambao kanadhihirisha kwamba wewe, vitu vyako, familia yako umejitoa kwa Mungu. Na kuombea ufike hiyo stage in Jesus name. Fika hiyo stage in Jesus name. Fika hiyo stage, utaona Mungu shangae. Utaona Mungu akitembea kwa nyumba yako. Wakati Mungu atatambua vitu vyako ni vitu vyake, naye atasema vitu vyake vikuwe vitu vyako. Hello somebody. Hiyo ndio kalevel ya mwisho ambao Wakristo wengi wanashindwa kuingia. Hawa watu walipo realize kwamba we are winning battles. The Bible says, Revelation chapter 12 verse 11, and they overcame him by the reason of the blood of the Lamb and by the word of their testimony, and they loved not their lives unto death. Waliamua liwe na liwalo, tutamtumikia Mungu mpaka tukufie hapo. Tutatoa vitu vyetu mpaka tukufie hapo. Tutasimama na hiyo kazi mpaka kama ni kukufa mtu akufie hapo. Because we have come to realize that we are not winning because of ourselves. We are winning witches. I mean, we are overcoming witches. We are overcoming sorcerers. We are overcoming evil foundation by the reason of the blood. Ninakuombea unapopata damu ya Yesu siku ya leo, kila adui aliyekuwa anasimama kinyume na wewe aende chini bila wewe kujua. Nasema utapita mbele yao, utawakanyanga kanyanga. Nasema utawakanyanga kanyanga walioinukia biashara yako, walioinukia watoto wako, walioinukia huduma yako. Nasema utawakanyanga kanyanga. Hautajua kwa nini unawakanyanga kanyanga, lakini damu ya Yesu ambayo itakuwa ndani yako itakuwa inakupigania. Kama unaamini sema ya. Pigia Yesu makofi mazuri tena zaidi. Number 7, maybe nisikuache hapo hapo tu. Blood of Jesus declares us righteous. Hey, you are not righteous. I'm not righteous. But when we include the blood of Jesus, we put the blood of Jesus in the equation, we become righteous. Amen. Mimi sikuwa mtu mzuri sana hesabu. Inacho sense nilipata hesabu 0 primary hata secondary. I scored 0. But university niliwaonyesha kile kile hamjaiona. Yaani university ni kindu kikitwa mathematics. Mpaka kazi ya ene no inye am I the one? Yaani student sio kani sio ni hesabu. Na kwa hiyo masabu makali university. Kwa hesabu moto weka hesabu ya 0 plus 1, 0 and 1, 0 and 1, 0 and 1. That is one of the hardest mathematics. 0 and 1. Binary number. Acha nianze kuwapeleka university.
Turudi kanisani. Amen. But what nilikuwa nasema katika hesabu kulikuwa na kuna some signs inaweza ingia katika equation. At the end of it, the end of answer inakuwa negative. Amen. At the end of it unakuta negative 2, negative 1. Because of some signs in the equation. Some numbers we are not negative. We are not negative. Oh, am I talking to somebody? Some of the numbers we are not negative. But because of signs there, some signs, tumeenda up na final answer ikiwa negative. Now, on your side, on the equation of your life, you are negative. But when the blood of Jesus comes to the equation, you become positive. Ay, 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 ay. Am I talking to somebody? But these two statements are very, very powerful. One is totally out of order, another one is in order. Mtu anaweza kusema, I am righteous. Now you are completely out of order. Mtu mwingine anaweza kusema, I am righteous through the blood is in order. That is correct position. Are you here, somebody? So unaweza kuwa unaomba, let me talk to somebody. Mungu asikiange watu ambao sio righteous. This one is very, very powerful. Oh, I'm talking to the wrong people here. This one is very, very powerful. Mungu asikiange watu ambao they are not righteous. Anytime you don't bless the issue of righteousness in your prayer, God will never listen to you. Amen. Maana maandiko inasema God is holy. Those who want to be connected to him must be holy. So when you are in prayer realm na unaendelea kuomba na you don't put the factor of righteousness in your life, your prayer may not be considered. Your prayer may not be heard. Lakini unapoenda kwa maombi na unasema, Baba, ninakushukuru, ninapokuja mbele yako, mimi ni mtakatifu wako kupitia Kristo. Sasa nasema now we can talk, we can negotiate. Bring your case. Amen. Bring your case, now we can talk. Aya, unapoomba bila kujua ya kwamba kuna kitu inaitwa utakatifu, utapiga makelele na makelele yako ukimaliza unaenda. Na Mungu hakuja na Mungu hakukusikia, na hakuna maombi baya kama hiyo. Maombi ambayo unaomba, hujui Mungu alikusikia, hujui Mungu alikuja, hujui Mungu kama alipata habari zako. Ninakuombea siku ya leo, maombi yote utaomba, mbingu itaitika. Are you here, somebody? Nasema mbingu itaitika. Unaweza ingia direct to the Holy of Holies. You, even the vessel, you. The Bible says God has put his treasure into even vessel. Ah, are you here, somebody? God has put his treasure. What is his treasure? His righteousness through Christ Jesus. So we are righteous through Christ Jesus. Kile Yesu angepata, tutapata. Baraka Yesu angepata, tutapata. Oh my God. Are you here, somebody? Do you know there is no sickness that can manifest in the presence of the righteousness of God? There is no sickness. There is no bondage that can manifest in the presence of the righteousness of Christ. So anytime hii kitu inakuingia ndani, alafu unaomba maombi ya aina hiyo, I'm righteous through Christ Jesus, mapepo ingine inaanza kutoka. Amen. Magonjwa inaanza kwenda, maana it cannot survive in the presence of the righteousness of God. Oh, I'm helping somebody here, by the way. Are you receiving somebody? 2 Corinthians chapter 5:21. For he made him who knew no sin to be sin for us, that we might become the righteousness of God in him. Hiyo scripture kila word hapo lazima uione vizuri. Hizo ni zile scripture unasomaka polepole, sio kusoma haraka haraka, unamakinika hapo kidogo. For he made him who knew no sin to be sin. So somebody somewhere became, alichukua dhambi zangu. For me, ambao nilikuwa mwenye dhambi, kuna mtu mahali pengine alibeba dhambi zangu. Amen. So anything that you have ever done, Somebody somewhere. Na ndio unaona sasa kukaa maisha mazuri ni kitu very very important. Kuna watu huwa wanang'ang'ana kuacha dhambi na wanashindwa. Amen. Wanashindwa kwa sababu they don't even understand the scriptures. Amen. They don't even understand scriptures. When the righteousness of God in you is in you, sin have no dominion. Amen to somebody. Wakati utakatifu wa Kristo uko ndani yako, utakuta kwamba sin has no dominion. For he made him who knew no sin to be sin for us, that we might become the righteousness of God in him. So in other words, there is no way you can work towards the righteousness. Unajua mimi nataka kukaa maisha ya utakatifu, there is no way you can work that. Amen. You cannot work out of that. Because the righteousness that is in us, the first place, does not belong to us. It was for Jesus. Then Jesus took away our sins. Then we took righteousness from him. It to exchange. Angalia jirani yako mwambie wewe ni mtakatifu sana. Mimi nataka hii position mtu asiwahi kukutoa hiyo. All the time wakati unaomba ujue ya kwamba wewe ni mtakatifu, lakini lazima uweke ndani ya Kristo. Amen. Wewe ni mtakatifu. Na wakati unaomba unakiri hiyo, utasikia mbingu zimeitika. Sababu kile kinazuia breakthrough ya prayer ni dhambi. Are you here somebody? Na dhambi ni nyingi sana. Kuna dhambi za mawazo, dhambi zingine umefanyiwa na watu. Watu wanaweza kukufanyia dhambi. Wewe hujafanya, lakini watu wanakufanyia. Amen. Hello somebody. Watu wanaanza kukusengenya. Na hiyo si kitu rahisi kukusengenya. Hiyo maneno waliongea, shetani ataitumia kufunga anga yako. Kwa hivyo unakuta kwamba wewe hata hukufanya hiyo kitu, lakini watu wamekufanyia. Ndio kule kipofu alipoenda, wale watu walipoenda mbele ya Yesu kuhusiana na kile kipofu, walimuuliza chanzo cha upofu wa huyu mtu, je, ni kuzaliwa? Je, ni yeye? Ama je, ni watu? Maana watu wanaweza kufanya kipofu wewe. So when you claim the righteousness of God in you through Christ, breakthrough inapatikana. Ninaombea watu ambao mmekuwa mnapitia anga ngumu isiyo na breakthrough, ya kwamba unapoenda kuomba siku ya leo, mbingu itafunguka. Hello somebody. Let me talk to somebody. Hakuna maombi inafurahishanga mtu kama maombi ya kupenya. Amen. Hai. Uombe upenye. Unajua wewe unaweza kuwa unakatalianga hapa first floor. Amen. Hakuna maombi mazuri kama maombi ya kupenya. Maombi ya kupenya nini? Unaombanga, unafika mahali una lack control. Una lack control. Inafika mahali maneno ambayo unanena ni maneno ambayo hukupanga. Maneno mazito, unasikia unaongea maneno kwa maombi, unasikia maneno yanafungua anga. Are you here somebody? Hakuna maombi mazuri kama maombi ambayo mtu anapenya. Hiyo maombi unasikia hata hutaki kutoka huko, maana unasikia mahali huko uko mbali sana, unaachilia maneno. Ukiwa huko huwa unaanza kuona possibility, unaanza kuona reality of possibilities of God. I'm talking to the wrong people here. Somebody say, my Father, my God, from today I will break through in prayer. I will break through in prayer. I will break through in prayer. In the mighty name of Jesus. Kama uko tayari kupokea neema ya upenyo wa maombi, pigia Yesu makofi mazuri. Na ninataka hiyo tunapopokea damu ya Yesu asubuhi ya leo, neema ya kupenya kwa maombi, kwa anga. Nataka nikusikie kwa anga mimi. Nataka nikusikie kwa anga. Uombe kwa nyumba yako, ubingirike bingirike hapo ukiwa haujui kama unabingirika. Uinuke, umwage machozi, uinuke. Kuna siku niliomba kwa nyumba yangu. Nilipokuwa huko katikati, nilipokuja kumaliza maombi, nilikuta watoto wananiangalia hivi, hata wao wanalia. Hey, wameshika daddy leo, wameshikwa na nini? Yaani kushikwa na kitu mpaka yule mtu ako karibu ashangae umeshikwa na nini? Amen. Yaani upenye. Hai, nakuombea kupenya kwa maombi. Ni tamu ndugu zangu. Hakuna maombi hiyo ukienda huko, unajua kuna anga shetani akaangi. Kuna tuanga hapo unasumbuliwa sumbuliwa na shetani wa mawazo unapoomba, shetani wa usingizi unapoomba. Kuna mahali ukifika shetani hayuko, mapepo hayuko, urogi hauko, ni kupenya.
Heaven. Unapofika huko sasa unageuza maombi, unaanza kutabiri, maana miujiza huwa inaumbwa na watu wakiwa pale. I'm talking to the wrong people here. Miujiza huwa inaumbwa ukiingia hiyo anga. Ukifika hiyo anga sasa, hapo ndipo huwa unaanza kutangaza, unaanza kuweka baraka kwa barabara yako, unaanza kutangaza vile unapanua biashara yako ukiwa huko huko. Acha niachane hiyo, naona watu hawashiki leo. Sema, my Father, my God, as I take the blood of Jesus, I prophesy to my life, I'm going to break through in prayer in Jesus' name. The last one, maybe the last one. The blood of Jesus has brought us closer to God. The blood of Jesus has brought us closer to God. Damu ya Yesu is a mystery. Imetukaribisha na Mungu. Hakuna kitu kizuri kama kuwa karibu na Mungu. Unaweza kuwa hauko karibu na mali na usijaribu kusumbuliwa na vitu vya dunia hii. Hizi vitu tuko nazo tutawacha dunia hii. Usisumbuliwe na hizi vitu. Amen. Na ndio napenda maombi ya Daudi. Kuna mahali aliomba akamwambia Mungu, Mungu usinibariki sana nisije nikakuacha, na pia usinifanye maskini nihangaike. Usinibariki sana nisije nikakuacha, na pia usinifanye maskini nihangaike. Sitaki mali nitoe kwako, na sitaki umaskini nitoe kwako. Nibariki ile inatosha tu. Are you here somebody? Kuna watu wa kwamba you don't have money, but spiritually you are very very rich. I'm talking to somebody here. You don't have money, but spiritually you are very very rich. Na hivi karibuni utaanza kuzalisha. Oh my God. Utaanza kuzalisha vitu vyako. Right now watu wanaweza wakakucheka, wanaona hauna kitu, lakini hawajui uko shambani. Unapalilia mbegu zako, unapalilia mbegu zako. Na mtu anapopata mimba, mwanamke anapopata mimba, azaangi immediately. Huwa anachukua first man, second man. Unaweza fikiri hana mtoto, unamwona third man. Atakapofika mwezi wa 9 ataleta joy, ataleta furaha katika maisha yake. Na kutangazia kuna mtu ako hapa, maana ninaona kiroho unabeba vitu, uko karibu na Mungu wako, kuna vitu unabeba. Hivi karibuni utazalisha, utazalisha miujiza, utazalisha baraka, utazalisha biashara. Kama unaamini sema yeah. Pigia Yesu makofi mazuri. Nilipokuwa tukianza kanisa, kuna a very powerful statement I made. Niliambia watu ya kwamba I will work on foundation of my ministry for 10 good years. I said so as we were beginning the ministry. Watu wengine wakanifuata wakaniambia hiyo miaka ni mingi sana, si miaka 10. Nikamwambia relax, I'm the one who have said so. I thank God. Now nimebakisha miaka 2. Unajua mimi sijawahi anza kuhubiri. I'm telling you, sijawahi anza kuhubiri. Wakati utasikia 10 years of foundation. Maana nilifundishwa na mtu nikaambiwa vile msingi inaenda na chini ndio nyumba huwa iko strong juu. Are you here somebody? So nimeavoid sana ile plastic Christianity. Amen. Nimeavoid sana ile plastic Christianity. Inakaa ikikaribia na moto inayeyuka. So I decided to put myself on a foundation for 10 good years. Sasa niko mwaka wa 8. I'm still on my foundation. Things of God, they follow process. Am I talking to somebody? Ninakuombea siku ile utasikia nimeingia mwaka wa 10. Utaona kile hujawahi ona dunia hii. Nasema utaona kile macho haijawahi ona, kile masikio haijawahi sikia. Kama unaamini sema haleluya. Within 10 years I've learned a lot. I mean 8 years I've learned a lot. Nimelearn different kind of people in the church. Nimelearn vile watu wanaweza kuja leo wanakusimama na wewe, kesho wanakusema wewe ni takataka. I've learned a lot. I've gathered a lot. Nimelearn vile anga huwa zinabadilika. Sometimes kuna baraka, saa zingine unakaa kama una baraka lakini bado Mungu wako. Amen. Unajua kuna watu wakiona mashida wanafikiri ni Mungu amehama. Nimekuja kurealize in ministry sometimes Mungu anaweza kuwithdraw. Hey, are you here somebody? Kuna siku moja nilikuwa nateremka pale pale panaitwa Salama, hapo juu ya Salama, na niko kama mteremko. Mimi nilikuwa naenda na 7 kilometers per hour ama 8 kilometers that time. Nilikuwa naenda na 7 ama 8 hapo. Sasa mimi sikuwa na habari ya kwamba Vile nimekanyaga 7, ukiwa kwa mteremko gari inajiongeza. Amen. So ninakanyaga tu 70 80. Mimi hata sishughuliki na kuna kitu kwa gari inaitwa speedometer, inakuonyesha vile gari inaenda. Kwa hivyo nilikuwa tu 80 tu comfortable, naomba tu. Naomba tu mawazo yangu ache kwa maombi. Nikiwa katikati ya mteremko ndio niliangalia speedometer. Nikaona ilitoka 70 ikaenda 150. Hey. Une bawazi maitu iba. Alama ya mami. Mami 150 na ni mteremko. Na huwezi kanyaga breki. Sasa nikaacha mafuta. Lakini gari ikaenda tu kwa 150, ikaenda tu 150, ikaenda 150, uzuri hakuwa na gari nyingine ikarudi 140, ikarudi. Sasa niliwachilia mafuta lakini bado ikaenda na 150. Kuna mahali Mungu ana withdraw, lakini si kumaanisha yuko pamoja na wewe, bado ako pamoja na wewe. Kuna mahali sometimes utakosa chakula ya kukula, lakini Mungu ako pamoja na wewe. There is God who sticks closer than a brother. Yera kapa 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 kapa. Are you here somebody somewhere? Hey, kuna wakati vitu vinaenda haywire. Helter skelter inaenda kila mahali, inaharibu kila kitu. But still God is with you. Nimelaani ni ministry, kuna wakati watu wataenda wakuache. Maana walifika kwa Yesu wakamwacha, hata Yesu akauliza, hata nyinyi mnataka kwenda? Akasema, tuende wapi na wewe uko na mkate wetu, uko na uzima wetu. Nimerealize wale watu ambao wanapiga kelele hapa wakisema even we can, ukijaribu kugusa pastor wetu tunaweza piga wewe ngumi sana. Hao ndio watu wa kwanza kukuacha. Wale watu wanakaa huku tu hata wasemangi mambo yako sana sana sana. They can stand with you. So I've learned, najaribu kukuelezea kwamba within the 8 years I've learned people. Nimesoma watu. Nimesoma kuna watu for a season. Mtu anakuja kwako lakini si kumaanisha kesho atakuwa na wewe. Alikuwa anakuja for a season. Nimekuja kurealize kuna watu hawako kanisani but they are not in your church, but they are more important than others in the church. I've learned a lot within the 8 years. It is about the foundation of my 10 years in ministry. Na kuombea in the name of Jesus. May the Lord give you this anointing to realize that God is closer to you than a brother. The blood of Jesus is a mystery. It has brought us close to our God. We are close to our God. God is close with us. Hey! Sema, my Father, my God, thank you for being close to me. Hallelujah. Waefeso 2:13. Waefeso 2:13. Oh my God, am I talking to somebody? Ephesians 2:13. But now, in Christ Jesus, you who once were far off have been brought near by the blood. Those who were far off, now they have been brought near. Ephesians 2:13. Those who were far off, nothing could have brought us near Jesus, near God. But now we are close to our God by the blood. Hey, am I talking to somebody? Jesus is closer to you more than your wife, more than your husband. He's closer to you. Yeah, am I talking to somebody? Jesus is more closer to you than the money in your wallet, than the money in your M-Pesa. What Jesus can do in you, money cannot do. We are close to our God. Yeah, am I talking to somebody? But now in Christ Jesus, lazima wakati unaomba ujue kuweka hii maneno, maana maneno iko na nguvu. Unasikia Biblia inasema, but now in Christ Jesus, not outside Christ, but now in Christ Jesus. You who you was far off, now you are near by the blood. By the blood. Let me talk to somebody. When Jesus is near you, everything is near you. Miracles are near you. Blessings are near you. Oh my God. I'm feeling to preach about this one man. This man Jesus. I'm feeling to preach about one message. A message about this man Jesus. Na ndio Paulo aliomba Can leave you. Things of this world can leave you. But don't allow Jesus to leave you.
Amen.
Don't allow Jesus to leave you.
Amen.
Don't allow Jesus to leave you. Hapo ndipo Ayubu alifika akasema, dunia hii mimi nilikuja uchi na kurudi nitarudi uchi, lakini kitu kimoja sitasahau, jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ulikuja duniani ukiwa uchi na uchi utaondoka, lakini katika kinywa chako usisahau kumwambia jina la Bwana libarikiwe.
Aha. Amen. Aha.
There is God who sticks closer than a brother, a God who sticks closer than our sister, a God who is closer than we can think or imagine about.
Amen. Hallelujah. Aha. Aha.
Jesus is closer than you. When he's around you, he's more than gold.
Amen.
He's more than silver.
Aha.
He's more than the riches of this world.
Aha.
Are you here, somebody?
Amen.
As you partake the blood of Jesus, itakupeleka closer to your God.
Yes, sir. Aha. Amen.
Hallelujah! I say hallelujah!
Amen.
Put your hands together for Jesus.
Amen. Hallelujah.
Oh my God, Ephesians 2:13. But now in Christ Jesus, you who once were far off have been brought near with the blood of Jesus. That means our closeness to God, the factor of the blood of Jesus must work there. Amen. Ni maombi yangu ya kwamba tunapopokea damu ya Yesu Kristo asubuhi ya leo, ndugu na wadada, maisha yako inaenda kubadilika. Your life will never remain the same again. The grace of God will speak upon your life. The favor of God will sit upon you powerfully. New life is going to be born in you. Something new will be born in your spirit. Deep inside your knower, something huge is going to be born. I can see miracle signs and wonders taking place. Oh, I'm seeing breakthrough happen this morning. This is the day the Lord has made for you to rejoice and to be glad in it. As we partake the blood of Jesus, especially in this new season, new things are going to happen in your life. Put your hands together as we celebrate Jesus.
Hallelujah.
God bless you so much, our viewers, wherever you have been watching us from. Kiilu Meshack is my name. I'm signing out for now. Lakini tunakuja kwako mida ya masaa ambayo inafuata pale, na Mungu akubariki sana. Hapo hapo tuko nyumba huko, chukua kikombe, weka maji, iombee, sema hii ni damu ya Yesu, alafu ukunywe. Na unapokunywa kuna namba ya simu iko pale, tuma sadaka, useme hiyo neema imetembea kwa madhabahu, ndio nimejiunganisha nayo. As we take the blood of Jesus here, it will also be blood of Jesus there, because by reason of connecting with the altar, your spirit has been registered on this altar. God bless you so much in Jesus' name. Celebrate our viewers from all over the world in Jesus' name.
Hallelujah.
You are watching King's Love TV. Upon Mount Zion there shall be deliverance. Keep watching. Generational success, just like generational curses, has a footing on what was done by our forefathers or what we are doing now. It is basically a spiritual entity that trickles down to generations and depends on the personalities and choices made at the moment. Spiritual content author Apostle Meshack Kiilu has outlined characters that carry anointing from generation to generation in this book that opens up your mind on the areas that define an anointed posterity, how to nurture and protect this essential attribute for generations ahead, and more spiritual insight on anointing. Get this book today and make an anointed generational difference, backed up with spiritual knowledge of what God has planned for you and your lineage. Apostle Meshack Kiilu is a renowned minister, overseer, and founder of King's Love Ministry. He is actively involved in revival meetings, conferences, and international gatherings of healing and deliverance. You can reach him through 0723 365 099, 0723 365 099, Or email him meshackiilu@gmail.com. Witchcraft is the greatest weapon the devil is using to fight humanity. He does this through stealing, killing, and destroying destinies caged by demonic forces. Apostle Meshack Kiilu has exposed various types of witchcraft in this book, Breaking Powers of Witchcraft, and outlined ways on how to overcome them by the power of the Holy Spirit. Apostle Meshack Kiilu is the overseer and founder of KING'S Love Ministry, a vibrant ministry in Kenya operating miracles, signs, and wonders. He is resourceful in revival meetings, spiritual conferences, and international gatherings with an outstanding grace of healing and deliverance. Get this book, Breaking Powers of Witchcraft, and experience a mighty power of God delivering you, healing you, and restoring your life from the snares of the devil in Jesus' name. Order it through 0723 365 099 at 700 shillings only. Life is a battlefield and humanity is on a constant fight with evil forces. These forces have manipulated and caused great suffering to many people. Many are oppressed, depressed, possessed, suppressed, embarrassed, tormented, and humiliated by the forces of darkness in their lives. However, there is a higher power that delivers those in captivity. Your Deliverance is Today by Apostle Meshack Kiilu is a book that guides you through the steps of unshackling yourself from the chains of the devil. The chapter by chapter revelation of evil schemes and how to use the power of Christ to be set free is a crucial resource in your spiritual library. Apostle Meshack Kiilu, the author of this book, Your Deliverance is Today, is the overseer and founder of KING'S Love Ministry. He ministers in revival meetings, conferences, and international gatherings. He is available for prayers, counseling, and mentorship. Reach him today through 0723 365 099, 0723 365 099, or email him meshackiilu@gmail.com. You are watching King's Love TV. Upon Mount Zion there shall be deliverance. Keep watching. You are watching King's Love TV. Upon Mount Zion there shall be deliverance. Keep watching.